TV.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amekutana na magavana 24 katika ikulu ya Mombasa na kujadili masuala kadhaa yenye umuhimu wa kitaifa.
Baada ya kikao hicho cha saa kadhaa, rais aliandamana na magavana hao kwa chakula cha mchana katika mkahawa mmoja mjini Mombasa. Je, ilikuwa ni shibe ya uji yaijua mpozi?
Walifika hapa kwa chakula cha mchana. Rais Uhuru Kenyatta aliwaongoza magavana 24 katika kufurahia mlo wa Uswahilini, baadhi wakisema hiyo ilikuwa ni zawadi tosha ya mwaka mpya kutoka kwa kiongozi wa nchi.
Sasa sikukuu kama inaisha, tukasema na sisi tukule lunch pamoja na rais, na ndio sababu tumekula mchele hapa.
Hapana shaka kuwa mkutano wa zaidi ya saa 3 kati ya rais na magavana katika ikulu ya Mombasa ulihitaji viongozi hao kujadidisha nguvu zao, na chaguo lao la mlo wa biriani unaohitaji viungo madal basar limetafsiriwa na wajuzi wa mambo kwa njia tofauti. Baadhi ya wachambuzi wanasema huenda Rais Kenyatta analenga magavana hao 24 ili kuimarisha safu yake endapo tukio lolote la kisiasa kama vile BBI litahitaji baraka ya mabunge ya kaunti ili kupitishwa. Kikatiba, mabunge 24 ya kaunti yanahitajika kuidhinisha hoja yoyote inayohusu mabadiliko ya katiba kwa njia ya kura maamuzi. Wateja wa kawaida waliokuwa katika hoteli hiyo wameelezea kufurahishwa na ugeni wa rais na viongozi wengine.
Mostly wanakula biriani na pilau.
Tumefurahia kuwa na President Kenyatta, ametusalimia tukafurahia.
Nimehisi kama ni State House nimeitwa kukula pamoja na viongozi, hata wewe unasikia raha.
Hapana shaka kuwa mikakati yoyote hufanikiwa wakati tumbo limeshiba, na wengi wanahoji iwapo kama kuna chochote cha faragha kilichojadiliwa au ni yale yale ya mkao wa kula, huku shibe ikiwa mwana malevya na njaa ikiwa mwana malegeza. Salim Swaleh, NTV.